Habari, leo tujifunze jinsi ya kukata guberi ya shingo ya V. Kwanza utapima urefu inchi 53, utajumlisha na inchi 1.5 kwa ajili ya kushonea. Baada hapo utapima upana ambao upana itakuwa ni bega na utajumlisha inchi za urefu wa mkono. Utakunja vitambaa vyako mara 4, kipande cha mbele na cha nyuma utakata kwa pamoja. Baada hapo utapima shingo inchi 4.5. Kwa hiyo upana shingo utakuwa inchi 4.5 kwa kipande cha mbele na urefu wa shingo utakuwa inchi 7.5 kwa kipande cha mbele. Baada hapo utanyoosha mstari kwa njia ya shingo ya V. Na baada ya kumaliza hapo utapima upana wa mkono. Upana wa mkono kwa hapa utapima inchi 15, na baada hapo utapima upana wa chini. Kwa upande wa upana wa chini utapima kuanzia inchi 19, 20 hadi 23, inategemea na upana wa kitambaa chako. Ukimaliza hapo utapima inchi za bega ambao ni inchi 8, na baada hapo utapima kifua inchi 15 na utapima mzunguko wa kifua 34, ukigawanya kwa 4 utapata inchi 7. Kwa utapima hapo inchi 7 na utaongeza inchi 3 kwa sababu hii ni dera na sio gauni, ni guberi lakini iko kwa design ya baibui. Baada ya kupima hapo utanyoosha mstari, na baada hapo utanyoosha mstari wako kutoka ulipoishia mkono hadi chini, na utatoa shape ili kuondoa mchongo. Baada ya kumaliza, kinachofuata utakata, utapima shingo ya nyuma. Shingo ya nyuma utapima inchi 1.5. Kwa utapima inchi 1.5 na kutoa shape ya shingo ya nyuma. Na baada hapo utakata shingo kwa kuanza shingo ya nyuma. Kwa utakata shingo ya nyuma kama hivyo. Na baada hapo utamalizia kwa kukata shingo ya mbele. Baada ya kumaliza hapo utakuja utaongeza inchi za mkono. Ukihisi mkono wako ni mwembamba utaongeza inchi 3, la kama unataka uishie kwenye inchi 15 utaacha hivyo hivyo. Kwa baada ya kumaliza hapo utakata kama hivi ambavyo naelekeza jinsi ya kukata. Baada hapo utatenganisha kipande chako kama hivi ambavyo unaniona mimi natenganisha. Baada ya kumaliza hapo tunataka tuweke hiko kipande, na hiko kipande ni inchi 4, upande wa kulia inchi 2 na upande wa kushoto inchi 2. Kwa utapima inchi 1.5 kwenye kipande cha mbele. Utapima inchi 1.5 kama hivyo ambavyo unaniona mimi napima. Na baada ya kumaliza kupima inchi 1.5 utanyoosha mstari wako kama hivyo ambavyo unaniona naelekeza. Baada hapo utatoa shape kidogo ili kuondoa mchongo, na baada ya kumaliza utakata inchi 1 yako na nusu. Hapa tunashughulikia kipande cha mbele, kwa utakata kama hivyo ambavyo unaniona mimi nakata. Baada ya kumaliza hapo, kinachofuata sasa tunakuja kukata hicho kipande. Kwa jinsi ya kukata hicho kipande, utachukua tepu yako na utapima urefu kuanzia mbele kupitia kuanzia hivyo ambavyo naelekeza. Utaanza kwenye shingo ya mbele hadi mwisho, na utakuja utapima shingo ya nyuma hadi mwisho, shingo ya nyuma, alafu utakuja tena shingo ya mbele hadi mwisho. Kwa baada hapo utakuwa na vipande vyako viwili kama hivyo ambavyo mimi nafanya, lakini hapo unatakiwa uwe na kipande kimoja ambacho kitatosha urefu wote. Yaani urefu wote unatakiwa uwe inchi 82 kwa hapa, kuanzia mbele kuja kwenye shingo ya nyuma kuishia upande wa pili wa mbele. Na baada hapo utapima inchi ambazo zitaishia ile shingo ya V. Ili kuelewa zaidi unatakiwa ufanye nini? Nitakuwekea unatakiwa uishoneje, Nitakuwekea video mwisho wa video hii. Kwa vipande vyako hivi vitakuwa na urefu wa inchi 82 na upana wa inchi 5. Kwa hiyo kujua jinsi gani ya kushona, tafadhali angalia video hiyo ambayo nimekuwekea mwisho wa hii video.